Tena katika video zetu za uchoraji, na kwa sasa hivi na kwa leo napenda tuangalie msingi mwingine. Msingi mwingine, unajua misingi hii kila mtu anaelezea kivyake, wengine na 8, wengine na 7. Msingi mwingine ambao mimi nimeuona kwamba ni msingi wa sanaa unaitwa variety. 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 Huu variety ni Kiswahili, sitaki kusema Kiswahili fasaha, ila ni lugha rahisi ya kutamka variety ni kwamba uwepo wa vitu mbalimbali, uwepo wa vitu mbalimbali, uwepo wa vitu mbalimbali. Sema kwenye kazi yako ya sanaa hii inaingia kwenye kama msingi wa sanaa, kwamba jitahidi katika kazi yako ya sanaa kuwe kuna vitu mbalimbali, kama shape, I mean, kama maumbo, basi maumbo yawe mbalimbali, kama kila kitu basi viwe mbalimbali. Kwa mfano hii ndo tuseme ni kazi yako ya sanaa. Sema kisha unapata vitu mbalimbali hapa. Sema kama hapa Zote hizi yawezekana, zote hizi zinakuwa variety. Zote hizi zinakuwa variety. Pia inawezekana isijirudie au ikawa ina utofauti fulani. Ikawa ina utofauti fulani, sababu ikijirudia inakuwa pattern tena. Sema vyote hivyo hivi vinaitwa variety, kwamba hii variety inamfanya mtazamaji aangalie kazi yako yote, kwa maana akicheki hapa kuna kitu tofauti, akicheki hapa anakuta hiki kitu haifanani hivi. Kama ingekuwa hii ndio pattern, basi mtazamaji alikuwa hana haja ya kuangalia kote huko. Alikuwa hana haja ya kuangalia kote, kwa maana angecheki tu umbo moja, kama tulivyoongelea pattern nini, angecheki umbo moja angejua yote yapo hivi hivi. Sema hana haja. Ila hii inamfanya mtazamaji atulie sana kwenye kazi yako ili aweze kuichambua kwamba hapa umbo tofauti, hapa umbo tofauti, hili jingine, hili jingine, hiki kitu kingine, hiki kitu kingine, hiki kitu kingine, hiki kitu kingine. Sema variety ndio ipo hivyo. Unaweza ukaonyesha variety kwa kutumia rangi mbalimbali, unaweza ukaonyesha variety kwa kutumia maumbo mbalimbali pia. Sema variety inakuwa hivyo, inaonyesha vitu kama hivyo. Sema tumia variety kwenye kazi yako ya sanaa na kazi itakuwa bora, kwa maana kila mtu atakuwa anaiangalia kazi yako, na sio tu kazi yote inakuwa kitu kimoja. Hapana, sisemi inakuwa mbaya, hapana, ila ndio maana tunaita misingi ya sanaa, kwamba unapofanya kazi yako ya sanaa, hii misingi inakusaidia wewe, inakusaidia wewe jinsi ya kufanya kazi yako. Tutakuja kuangalia video zinazofuata kuhusu kitu kinachoitwa element, kwamba vitu ambavyo vipo ndani sasa katika uchoraji, kwamba ninavyochora vitu gani nizingatie. Hii ni misingi tu inakuongoza wewe ufike, ila element sema baki na mimi ili tuingie kwenye masomo haya ya uchoraji katika sehemu ya element. Nilikuwa na mimi Mwalimu Pandakilima. Mfano ambao nilikuwa nimeuandaa ulikuwa ni huu hapa, maumbo tofauti yote haya. Hii ndio inakuwa inaitwa variety.